Unaitwa nani na umetokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Scholastica Agostino, natokea mtaa Kasanani.
Ndiyo. Umekuwa na changamoto gani mama, ambayo amekufanya kuja kuonana na nabii siku ya leo?
Mimi nilikuwa na changamoto nyingi kwenye uchumi, mwanangu
Ndiyo. Ndiyo.
pamoja na mimi pia huwa nasumbuliwa na miguu, kifua, kichwa kinanigonga sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini baada ya kuja hapa nikaona na mtumishi, mtumishi akawa amenitajia magonjwa ninavyojisikia.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimejaa kama vile nimekaliwa, kichwa kizito na mabega.
Ndiyo.
Lakini baadaye niliporudi kuniombea mara ya pili, tayari nikawa nimejisikia amani, kifua, nani, mabega na kichwa kikawa kimeachia kabisa.
Na hiyo hali ya kifua pamoja na miguu na mwili wako wote vimekusumbua kwa muda gani?
Kwa muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu sana. Kama miaka mingapi au miezi mingapi?
Nahisi miaka 5 hivi.
Miaka 5. Na ulichukua hatua gani mama kwa ajili ya kupata matibabu?
Kwa kweli kwa waganga nimeenda na kanisani nimeenda sana kuombewa, lakini baada ya kupata, kuna mtu alikuwa anaabudu hapa akawa amenishuhudia, nikaona nije nikutane na mtumishi wa Mungu.
Ndiyo. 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 Sawa sawa. Lakini wakati umeonana na nabii unasema ya kwamba aliweza kukuelezea changamoto ambazo ndizo ambazo ulikuwa nazo. Hiyo hali uliichukuliaje wakati anaeleza matatizo yako, na wakati wewe hujaikaa naye akujui, na wewe mwenyewe sijui kama unamjua au haumfahamu? Hiyo hali uliichukuliaje wewe kwa upande wako?
Kwa kweli nilishangaa sana.
Ulishangaa sana. Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukashangaa sana?
Baada ya kujua matatizo yangu na kipindi hicho simfahamu naye anijua.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Kwa sasa hivi unajisikiaje wakati amekuombea mpaka sasa?
Sasa sasa najisikia vizuri sana.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Umepona?
Amina, na namshukuru Mungu.
Hongera sana, chapia Yesu makofi mama yetu jamani. Yesu ndiye aliyekuponya mama. Endelea kutunza muujiza wako, saidia na wengine wenye changamoto kama za kwako, ili nao waweze kukutana na Yesu, waweze kufunguliwa na kuponywa kabisa. Kwa hiyo unawaambia nini watu wa nani wa Nyakato?
Watu wa Nyakato, mimi nawaambia kwamba kwa kweli Yesu anaweza.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Ukimtumainia Yesu hashindwi na jambo lolote.
Amina mama. Mungu akubariki, kaendelee kutunza.